Sasa tusafiri pamoja katika Suratul Hajj aya 19 mpaka 22. Taratibu, fungua msahafu wako vizuri, ehe, alafu tuanze kuisoma kwa hisia. Isome kwa hisia, yaani wakati tumesoma kipengele hichi liyundhira ba'san shadida min ladunhu, wakati tunaingiza hizi aya za kuifasiri kipande hicho, vuta hisia zako, kuwa makini sana, alafu msogeze Mola wako katika moyo, alafu vute ile fikra kwamba ndio unaondoka sasa duniani, roho inakutoka, unaenda kukutana na Mola wako, alafu haya ndiyo yanakuwa ndio maisha ya huko. Tusafiri pamoja, tulitizame hili onyo ni onyo lipi? Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa ni wagomvi wawili waliogombana kwa ajili ya Mola wao. Huko sio tunapopakusudia, tunapopakusudia ni hapa, falladhina kafaru, anzia hapo, falladhina kafaru, wale waliokufuru. Jamani, waliokufuru ni wakina nani? Ni wale Mtume anasema hivi, yeye anasema hivi, Qur'an anasema hivi, na yeye anakwenda kinyume, wanaingia siku ya Kiyama. Wakati Qur'an inatuambia katika suratu Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha, wanasukumwa makundi ya watu kupelekwa katika milango ya Jahannam. Mola tuhifadhi tusiingie huko. Wale walinzi watawaambia, alam yatikum nadhir, waonyaji mashehe hawakuja, Qur'ani na Sunna haikuwafikieni, walimu hawakusema, umri uliopewa haukukuonya. Maswali yatakuwa ni mengi. Wakishafika pale, wakishaingizwa mle ndani, kuna kundi la malaika, wanawapokeeni, wanakupokeeni, wanakuingizeni sehemu maalum. Kule kuna mafundi wa nguo kama hao mafundi cherehani mnaowaona hapa duniani, wanachukueni. Qur'ani inasema quti'at lahum thiyabu min nari, wanakatiwa nguo za motoni, yani jezi. Kuna jezi hizo, jezi hizo ni za moto, ni nguo, lakini ni nguo inotengenezwa kwa mfumo wa moto. Quti'at lahum thiyabu min nar. Haya ni mapokezi, kila mmoja anapimwa nguo yake kwa saizi yake, anapimwa. Quti'at lahum thiyabu min nar, nguo zinawekwa pembeni, zinawekwa na viatu. Mtume anasema vitaletwa viatu vya moto, yani sifa hicho kiatu ukiingiza tu mguu, yani kuanzia utosini mpaka mifupa yote inayayuka, inaingia kwenye kiatu, inakuwa kama socks. Yani ukishavua socks unaingiza kwenye kiatu, basi ndio unayayukia mle. Mtume ametuambia hivi, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu qutiat lahum thiyabu min nar. Aya hiyo inasema hivyo, Suratu Hajj kama mmeshaiona kuanzia 19, wanakatiwa nguo za moto. Baada ya hapo, unaambia wazee, sasa nadhani kila mmoja nguo yake anayo. Maandalizi hayo, bado hatujaanza adhabu. Wazee, haya sasa twendeni kwenye kuoga. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu mgeni akifika nyumbani sasa, kabla kubadilisha nguo lazima akafanyeje? Akaoge. Mwacheni mgeni maji ya kuoga. Sasa kuna malaika kazi yao kukuandalia maji uende ukaoge kwanza, bado adhabu. Qur'ani inaendelea hapo. Kwa hiyo ni aya jamani, hizi ni aya za Qur'ani, tunazungumzia hicho kipande ni yundhira ba'san shadida. Usisome tu Qur'ani tu mradi umefyatua, ujue kwamba Qur'ani ituonye onyo kali. Lipi ndio tunalitafuta ile onyo, sawa? Hawa wanakuchukueni malaika wa kwenda kuwaogesheni, alafu usipate tabu.
Unaogeshwa kule, Qurani inavyosema unaogeshwa, sio unaoga, unaogeshwa, si mgeni. Haya, Qurani inasema wakishafikishwa sehemu ya kuogeshwa, Qurani inasema yusabu, kutamiminwa, min fauqi ruusihim, kuanzia kutokea kwenye vichwa, juu ya vichwa vyao, alhamimu, maji ya moto. Maji ya nini? Maji ya moto. Maana hamwezi kuvaa nguo kwanza mpaka mkaogeshwe. Yusabu min fauqi ruusihim alhamim, wanamwagiwa maji ya moto kutokea juu ya vichwa vyao. Mungu anaelezea sifa hayo maji ya moto, ukishamwagiwa inakuwaje? Hiyo hiyo aya yako tunaisoma, anasema yale maji ukishamwagiwa kuanzia kichwani, yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, huyayusha kupitia maji hayo ngozi yote, matumbo unayayuka, yani unayayuka na ngozi yote. Lakini nafuu hakuna nafuu, lakini tunasema nafuu ingekuwa ni hivyo hivyo. Lakini tizama, wakati unamwagiwa hayo maji, kuna malaika wengine wameshika yani marungu ya chuma. Qur'an inasema walahum maqami'u min hadidi, na wanatandikwa marungu ya chuma. Mtume anasema chuma, rungu moja la chuma la malaika likiwekwa hapa duniani, unaambiwa mje majini na watu wa mwanzo na wa mwisho, hamnyanyui lile rungu la chuma linalosifiwa hapa kwenye hii aya. Walahum maqamu min hadid, na wakati wanamwagiwa maji wanapigwa marungu ya nini? Ya chuma, sio marungu ya mbao. Liyundhira ba'san shadida min ladunhu. Wewe si bingwa, unataka kuswali, tutaswali tukipata. Unajua utaswali una njaa bwana. Watu wanaswali ni wale wana hela mfukoni, sawa, lakini litundhira ba'san shadida min ladunhu. Sasa wakati unamwagia ile maji, kipondo kinaendelea. Yaani kuna malaika wanakumwagia maji, wengine sio maji ya baridi jamani, maji ya nini? Malaika wapiga marungu wengine. Sasa Qur'ani inasema hivi, kipigo kitakuwa kikali. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammi, kila wanapotaka kutoka wajitoe mle kutokana na ile dhiki ya adhabu katika jehanamu ile, kutokana na dhiki hiyo, uidu fiha, wanarejeshwa. Kila wanapotaka kuchomoka, hakuna pa kukimbia, wanapapatika huku na huku, lakini wanarudishwa, kwambia tunaoga. Si masuala ya kuoga. Wewe ulikuwa duniani ukiingia kule bafuni kwako masaa mawili unajisugua sugua, eh? Wewe unafikiri kwamba Mungu alikuwa anaangalia mwili wako? Allah alikuwa anaangalia kuiosha nafsi yako kwanza. Inna Allaha la yanzuru fi aswarikum wala yanzuru fi ajsamikum, Mungu angalii sura zenu wala viwili vyenu. Anasema Mtume Muhammad, Allah anatazama kwa nini? Nyoyo zetu. Sisi tusafishe nyoyo. Sasa unaenda kuoshwa kule, mbona imezima? Tuendelee. Heka heka itakuwa ni kubwa mno. Wakati nilikuwa namalizia kuelezea maelezo haya kuweka taaliki, nenda katika surati Fatir aya 36 anzia, ili upaunganishe hapo, kuta unaitafuta surati Fatir ili upaelewe hapo tulipokuwa tunapasema. Sasa wakati huu watu wanapapatika kwa adhabu. Hii ni adhabu ya kuoga, bado hujaenda kuvishwa zile nguo tumezoziona katika aya hii. Alladhina kafaru qutiat lahum thiyabu min nari, waliokufuru wakaishi wanavyotaka wao, sio kuishi kama inavyotaka Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammad. Anaishi kwa hawa ya nafsi yake.
Yupo tayari mama amke saa 11 kumwandaa mwanaye aende shule, si kwa sababu yeye asali, si kwa sababu yeye afanyeje asali. Anaamka na akichelewa kidogo sema leo nimechelewa saa 12, mtoto haraka haraka tuku nani tukuandae, utachelewa shule na nini. Si kwamba anaamka kwa ajili ya kuswali. Kutat lahum thiyabu min nar, kuna nguo za moto. Wewe si unakata nguo hapa, nishone mshono huu, basi utaenda kushonwa mishono hiyo. Sasa katika Suratul Fatir, ili ukijue hicho kipande, ukali wa yale mambo yako kule, soma hiyo aya katika Suratul Fatir ili uiunganishe vizuri Suratul Hajj. Anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu, hakika wale waliokufuru wana adhabu ya jahannam, la yuqda alaihim, moto ule wa jahannam hauwamalizi, fayamutu, ili wafe, la yamutu fiha wala yahya. Kiasi gani cha adhabu inavyoelezwa pale. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopunguziwa unafuu kutokana na adhabu zake. Kadhalika najzi kulla kafurin, na hivyo ndio tutamlipa kila mpingaji, yani kila mwenye kwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana tumeambiwa liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa hum yastarikhuna fiha, na wao watakuwa katika hali ya kupiga kelele ndani ya jahannamu hiyo, wakisemaje? Rabbana akhrijna na'mal saliha, Mola tutoe katika shimo hili la jahannam, tunatenda mema sasa, tukatende mema, tupeleke duniani, tutoe huko, turudishe duniani. Na'mal salihan, tukafanya amali nzuri, ghaira alladhi kunna na'mal, kinyume na zile tulizokuwa tukifanya. Yani, na hapo anapiga kelele, hapa ni kwenye maji tu ya kuoga. Ameshasema Mungu nirudishe wapi? Duniani, nikabadilishe sasa mwelekeo. Nilikuwa niko bize na shughuli zetu, sasa nikawa niwe bize na Allah. Wewe Allah. Mola atawapa jibu moja tu, awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hatukukupeni umri mwenye kukumbuka ili akumbuke. Kwisha huo umri ulionao, ndio jibu ilo Mungu atakupa. Sasa tukukupa umri ndugu yangu, kwa mwenye kukumbuka ili afanyeje? Akumbuke. Wajaakum nadhirun, lakini na waonyaji si walikufikieni. Fadhuku fama lidhalimina min nasir, endeleeni kupata adhabu na madhalimu hawana nusra ya kuwanusuru au wenye ambaye atawanusuru. Wewe unajifikiriaje? Kwa nini usibadilike hivi sasa mpaka ufike kule ndio useme Mungu nirudishe? Hakuna kurudi, yaani ukisha kwenda kule ndio nitolee. Ni wewe nafuu ubadilike. Alafu tuna mwezi sisi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu ambao ndio hasa kama unataka kubadilikia hapa sasa, uchukue kuwa ndio mwenendo sasa, na umwombe Mola akufishe ukiwa katika ibada na kujitahidi kuyaepuka maasi na kudumu na istighfari na kumswalia Mtume Muhammad na kujishusha na kujiepusha. Sisi ni waja wa kuondoka. Hii ni sehemu hawa watu walikuwa wanaogeshwa haya maji. Mbele ya Suratul Kahf, sura yetu sasa, aya 29. Hebu irudini, turudi kwenye Suratul Kahf, aya sura yetu ambayo tuko nayo, aya 20. Hawa watu wakishamaliza kuogeshwa watakwenda sasa kuvaa nguo za moto. Ni hatari, nguo zinawaka. Tutakuja kueleza hizi nguo za moto zinazotajwa hapa ni nguo za aina gani, tutakuja kueleza, lazima uzifahamu pia.
Maka hata huku majina ya nguo, si nguo ziko za aina mbalimbali. Hizi nguo tumezitaja hapo kwenye Suratul Hajj zimetajwa na sifa yake na mtindo wake. Unajua Qur'ani bwana, ikieleza kitu inaeleza kwa ukamilifu kabisa. Sasa kwenye hiyo Suratul Kahf aya 29 Mtume anaambiwa hivi, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Mtume wewe sema haki, mwenye kutaka afuate, asiyotaka mpango wake. We Mtume Muhammad, we fikisha. Swala la kuamini, kufata, kuto kufata ni mpango wa mtu mwenyewe. We fikisha. Unaogopa kufikisha vipi? Fikisha. Sasa akaendelea hapo, sisi inna a'tadna lidhalimina naran, sisi madhalimu tumewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, watakuwa ule moto umewazunguka kama ngome fulani, hema watakuwa mle. Ilo hema lina joto na moto mkali sana, kiasi ya kwamba ule moto adhabu yake ni kuleta tu kiu cha maji, yani unakuwa na kiu kikali sana. Hapo wataanza kuomba maji. Qurani inasema wa an yastaghithu, watahitaji mvua au maji ya kunywa. Yughathu bima'in kalmuhli yashwi lujuh, wataletewa maji, lakini maji hayo shaba. Nani anafahamu shaba? Shaba inafahamika shaba eh? Shaba sasa ile imeyayushwa afu inawaka vibaya sana, ndio maji ya watu wa motoni. Kaambia sasa kunywa, alafu ilikuwa kwenye vyombo vinawaka moto namna hii, kiasi wa kwamba ukisoma katika tafsiri, yani bado yani kile chombo hakijafika katika uso wako, uso ulishayayuka. Halafu eti sisi eti tunaweza, na kuna watu wana maneno mabaya wanaleta yani maskhara mpaka kwenye adhabu za Mungu, asema wallahi, eti utani huo sio utani, wallahi fulani umeweza kuishi kwenye huu mji, ah, wallahi hata jahannam unaweza kuishi wewe. Ya kusikia maneno namna eh bwana, sikiliza, usicheze na jahannam mzee. Eti hapo ndo kaona akasema eti jamaa mvumilivu, eti ameisha kuishi kwenye ile nyumba ina matatizo mengi, basi hata kwenye jahannam huyu anaweza akavumilia. Mziki wake unajua hata maneno hata kabisa. Wa in yastaghithu, ikiwa wataomba maji, yughathu bima'in kalmuhli, wataletewa maji ambayo yanaofanana kabisa na nini? Na shaba. Yashwi lwujuh, kinywaji kile kitayayusha na kuunguza nyuso zao. Mola akakisifia akasema, biisa sharabu, ni kinywaji kibaya sana, wasaati murtafaka, na mafikio mabaya mno. Sasa hapa tulikuwa tunaelezea maji ya kunywa. Maji ya kunywa ukisoma kule kwenye surati Naba, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghassaqa jazaa wifaqa jabla innahum kanu la yarjuna hisaba, kwa sababu wao walikuwa hawataraji kama watahesabiwa kila amali na matendo yao wanayoyafanya duniani. Kwa hiyo la yadhuquna fiha baradan wala sharaba, hawatoonja cha baridi. Yani kule ni mfumo wa moto kwenda mbele. Tumesoma hapa, viatu ni moto, nguo ni moto, maji ya kuoga ni nini? Ni moto. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja cha baridi wala kinywaji cha baridi, ila isipokuwa watakuwa wanabadilishiwa hamiman Wa ghassaka, maji ya moto usaa, maji ya moto na usaa. Yani itakuwa vinabadilishana tu hivi kama tutavyoona kwenye darasa yetu, liyundhira ba'san shadida min ladun. Qurani iwaonye adhabu kali. Kuna adhabu kali ndio hii tunaisoma soma hapa walau kidogo. Sasa tunataka kukitafuta hichi kinywaji. Wewe huko unakunywa juisi, si ndio hivyo? Ya tende, mara taka juisi ya nanasi, basi kule kwa hawa ambao hawataraji kwamba watakuja kuhesabiwa hizi swala hizi ambao wewe huziswali na haina sababu yoyote. Swala zinakupita huko kijiweni kwako, swala zinakupita huko ofisini kwako, na kuna mtu mwingine anaogopa hata kuitwa Muislamu kwenye ofisi yake, anabadilisha na jina Peter John, kumbe ni Rashid Muhammad. Sasa huyo akaswali jina tu kaogopa kuitwa Rashid Muhammad, anaitwa Peter John. Huyo akaswali atasema, bwana, naomba ruksa niende nikaswali leo Ijumaa. Hawezi huyo, huyo hawezi. Sisi ambao tunaingia msikitini kuswali tuwaombee na wenzetu, Mwenyezi Mungu awaingize msikitini waswali. Kuna watu wako na maisha magumu sana, hofu ya kuogopa viumbe imetawala kuliko kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali utakufa peke yako, utahesabiwa mwenyewe na tumishahara kwako tote huko, itakuwa ndio sababu ya kuangamia. Sasa narudi katika kuielezea ile nguo kule kwenye sura Hajj, alladhina kafaru kutat lahum thiyabu min nar. Naizungumzia hiyo nguo sasa, ni nguo ya aina gani? Nilikuwa nataka nikufafanulie kinywaji cha watu wa motoni ni cha design gani? Ni shaba iliyoyayushwa, imechemshwa mpaka kuanzia kuumbwa kwa dunia mpaka kusimama kwa kiyama, mpaka sasa iko kwenye majiko inachochewa, ambayo ndio kinywaji, ndio maji. Sasa tuitafute hiyo nguo ambayo tumeisoma kule, imesema kutat lahum thiyabu min nar, kukatiwa nguo zinatokana na moto, lakini bado hatujajua design ya nguo hiyo. Suratu Ibrahim aya ya 49 mpaka aya ya 50. Ehe, naangalie hiyo nguo kama ni suti, kitambaa cha kutoka wapi, tutakiona hapa. Muradi wetu tuko kwenye kile kipengele liyundhira ba'san shadidan min ladun. Qur'ani ile ya adhabu kali unaijua? Yani wewe ukifika kwenye hichi kipengele Qur'ani inasema liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili Qur'ani ipate kuwaonya hao viumbe hao wanaotaka kwenda kinyume kinyume na Qur'ani adhabu kali, unaijua? Pale imesema lazima sasa uitafute hiyo adhabu iliyotajwa kwenye Qur'ani ipi, ili ujue onyo hilo. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika sura, ikiwa mmeiona, watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, utawaona watu wabaya, e Muhammad na wengineo, wamefungwa katika vyuma, katika vyuma, katika nondo, katika pingu. Sarabiluhum, lakini suruali zao, tukisema suruali zao, suruali na shati. Sarabiluhum min qatirani, nguo zao ni lami. Nguo zenyewe zilizotajwa kule ni nini? Lami. Yaani hiyo lami mpaka sasa iko inachemshwa kuanzia kuumbwa kwa, alafu ndio utakuja kutamiminiwa mwili wako iwe ndiyo jezi, suti za watu wa motoni, lami. So lami iliyopoa hata hii tunaendesha magari sawa, ile lami wewe utaka hivyo. Wakati wale watengeneza barabara si wanachemshaga pale kidogo, mwambia jamani, hii kuna aya nimesoma, anasema basi mwagilie kidogo tu hapa kwenye ngozi, toa hii afu mwagilie hapa kidogo, ili ipate ibra. Kafanya hivyo ndugu yangu. Unaona hizi lami, sijui miba, yote tutaisoma kwa somo hili. Hizi ni ishara. Qur'ani haijaacha kitu. Kile unachokiona hapa ni ishara, ima katika kheri, ima katika shari, kwa vitu original vilivyopo kule. Hivi vyote fake. Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, Ili watu wapate kuonywa onyo kali litokalo kwao kwake Mwenyezi Mungu. Kwa sarabiluhum, suruali zao, suti zao, nguo zao, min qatirani, zinatokana na nini? Na lami. Wataghsha wujuhahum nar, na watakuwa wamezungukwa na moto, kwa sababu lami wakati tunazungumza ni nguo ambayo inawaka, ni moto. Sasa ikiwa hapa tunazungumza mavazi, hatujaenda sasa kuona hiyo adhabu yenyewe sasa inakuwaje. Hivi si hatari mavazi tu haya, masuala ya kuogeshana, nguo, maji ya kunywa. Tutaona, tutasoma mpaka matunda ya yani watu wa motoni wanaletewa mpaka matunda yapo, tutasoma. Yani hapa leo tunazungumzia tu upande mmoja tu kwanza, ili yundhira ba'san shadida siku ya kwanza na kesho siku ya pili. Sasa emtendeni katika surati Al-A'raf aya ya 41. Baada ya kuwa tumeshaona mavazi, sasa kuna sehemu za kwenda kulala. Liyundhira ba'san shadid, yani kuna sehemu bana, sasa huu ni muda wa kwenda kulala, yani mgeni umefika, unaonyeshwa na sehemu ya kulala, na tutasoma na shuka kwenye kitanda chako utawekewa. Qur'ani imetaja na shuka yako. Muradi ni nini? Liyundhira ba'san shadida. Tusiisome Qur'ani kama wimbo, tuisome kwa mazingatio. Liyundhira ba'san shadida min ladun. Kesho tutakuja kuanzia hicho chumba utachowekwa kikoje, yani ile singoni yake ikoje, sakafu yake kwa mujibu wa Qur'ani, lakini tutaanzia hapo. Tusicheke jamani, sio mambo ya kucheka, ni mambo mazito sana. Qur'ani iliposema liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, haya ni maneno mazito sana, japo tunachukulia wepesi wepesi, unasoma tu liyundhira ba'san shadida min ladunhu, ili Qur'ani iwaonye. Unaweka irabu, unaweka sarfu hapa, hapahitaji irabu, hapahitaji sarfu hapa, panataka uwalinganie watu pazito. Sawa eh? Ni onyo gani hilo Qur'ani inatuonya? Ndio hili katika Arafu 41 inasema sasa, lahum, hao wanaopinga aya mafundisho ya Mungu na mtume, min jahannam, katika jahannam mihadu, watakuwa na magodoro, godoro mihadu. Qur'ani ndio imetaja hiyo, sio aya, sio mihadu, godoro. Alafu katika ile godoro kuna nini? Wa min fawqihim ghawash, na juu yao watafunikwa shuka za miba. Yani shuka yako ni miba, shuka imetengenezwa vizuri, lakini ni shuka ya miba, sio hii ya kwako wakati wa baridi blanketi, sio shuka ya miba. Unalala kwenye godoro la moto kwenye jahannam, sawa? Sio ndio ameeleza hapo, lahum min jahannam mihad, katika jahannam hiyo watakuwa na godoro la moto. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao watakuwa na shuka za moto. Alafu naambiwa lala, ukitaka utalala, usitake utalala. Jamani, hatujazungumzia adhabu, yaani ni maandalizi ya mle ndani, namna gani unavyopokelewa, utavyoandaliwa. Sasa kuna wakati wa lunch, tutaje lunch pia ili tupate muda wa tuangalie lunch ikoje, alafu kesho tutakuja kumalizia, yaani wakati wa chakula. Chakula kipo motoni, kipo. Kwa nini usile bwana? La ilaha illa Allah Muhammad. Liyundhira ba'san shadida min ladunhu, kipo chakula tutakitaja katika suratu Ghashia na katika suratu Al-Haqa. Sawa bana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tumeshaona kumbe kuna magodoro motoni, Kumbe kuna mashuka, lakini kumbe mashuka yenyewe ya design fulani ya miba. Unaona hii miba na alhamdulillah Shinyanga miba ndo mingi sana, watu natembea na ibra. Ukiona miba jua shuka za watu wa motoni. Ndio maana fitina yake ni nyingi pia. Unajua tu miji ambayo tunakuwa miba ni mingi pia, matatizo ni mengi, ishara mbaya, lakini Mwenyezi Mungu atupe kheri. Anasema katika sura Ghasha aya 6 mpaka ya 7, kama alivyotuambia lahum min jahannama mihadun, amesema laisa lahum ta'amun illa min dharii la yusminu wala yughni min ju. Kule wana chakula, lakini chakula chao ni miba mikavu, ndio chakula. Haya, ndugu yangu, wewe unasema huyu mtu ameweza kuishi kwenye ile nyumba, wallahi hata katika jahannam anaweza. Tunaomba tuanze kutafuta ile kama ni miba miangalala, miangalala wajui, miba cha Kiswahili cha kwetu Kigoma hicho. Miba ya michongoma, anza kumeza mzee. Ni miba imeandaliwa na Allah mwenyewe kwamba ndio chakula cha watu wamo. Kwa mtachanganyiwa miba mikavu, miba mibichi, yote mtakula. Anasema la yusminu wala yughni min juu, hainenepeshi wala haiondoshi nini njaa. Hicho chakula cha kwanza ni nini? Miba. Chakula cha kwanza ni nini? Lakini kuna chakula futari, chakula futari katika Suratul Haqa Buddha anasema wala ta'amun illa min ghisilin. Ghisilin ni usaa ule ulioganda ule yani unaweza kuukata hivi sawa sawa, usaa ulioganda. Pia chakula cha pili ni nini? Ni usaa ulifanyaje? Ulioganda. Haya, wewe si unasema yule aliyoishi kwenye ile nyumba anaweza kuishi motoni? Basi chukua basi hata kikombe kimoja cha usaa, mimina pale, baba ndio naanza mazoezi kunywa. Kwa nini nasema katika aya hiyo katika sura Haqa aya 36 mpaka 37, la yaakuluhu illa alkhati'un, chakula hicho kinaliwa na wale wakosefu ambao kazi yao kukosea Allah kila siku na hawana haja ya kutaka kurejea kwa nani? Mimi wanashangaa sana huu mwezi wa Ramadhani huwa tuna zile uradi wetu, nasaluka aljannata ilahi wa naudhu bika minan nar. Yaani kuna mtu anaona labda ni kamwimbo fulani sawa, kimeteuliwa tu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, afa anaona eti raha anaburudika. Bwana, wakati ile ni dua utatakiwa isikukose, na kama kujifundisha lazima ujifu, nasaluka aljannata ilahi wa naudhu bika minan nari, ni dua moja kubwa sana. Ikiwa haya ni maelezo elezo tu ambayo tunayasoma ya kutuonyesha kwamba kuna chakula, chakula chenye kikoje, kuna hivi, nguo zenyewe zikoje, hatujafika katika kuona namna watu wanavyo sasa. Hii yenyewe si adhabu tena, ile si adhabu, lakini bado hatujafika katika adhabu. Haya tunaweza kusema kwamba ni maandalizi ya kwenda kwenye nini? Kwenye adhabu. Sasa tukifika kwenye adhabu yenyewe itakuwaje? Hali sitakuwa ni mbaya. Sasa baada ya chakula hapa, watu wakishakula, kesho tutaanzia katika darsa wanaletewa matunda. Unajua kawaida sisi yenyewe ndio hivi, yaani mifumo ni ile ile, sisi tumebadilika, tumetoka duniani tumeenda zetu akhera, ima watu wa motoni, ima watu wa peponi, na sote kwa baraka kukaa kwetu hapa sisi asituingize kwenye moto. Tunamuomba Allah katika hili, sio mchezo, ni maisha tu yanakuwa imebadilika. Ukishamaliza kula, kuna utaratibu wa kuletewa sasa matunda. Tutakuja kuona utaratibu wa matunda.
Na baada ya hapo sasa kwenye matunda ndio kesho tutagusia kiasi fulani cha aina ya mazingira zile adhabu, halafu siku inayofuatia tutaendelea wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Allahu akbar. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, sio hivyo? Wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Inna andharnakum adhaban qariba, tunakuonyeni kutokana na adhabu ipo karibu. Amesema ipo mbali, amesema ipo mbali, ipo karibu. Inna andharnakum adhaban qariba, sivyo? Tunakuonyeni, hakika tunakuonyeni kutokana na adhabu iliyo karibu. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, siku ambayo mtu atatazama aliyoyatanguliza mwenyewe, yani live natazama unayaona hapo, ndo atasema wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Mpingaji alioishi kinyume nyume atasema nafuu nigeuke udongo tu hapa, huu mpango utauweza huu? Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Akishaletewa ile jahannam kwa mazingira haya, ndio atakumbuka, lakini kukumbuka kwake hakutomfaa kitu. Ataamua kusema, yani maneno yake ya mwisho atasema yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningelitanguliza katika uhai wangu. Unajua, una uhai wako ndio fursa ya kutanguliza, eh? Si unajua ha? Hawatujui. Yani hatuna fursa nyingi kwa kutegemea watoto ukifa kusomea hitima kwa mwaka mara moja. Jamani, tusifanye mchezo. Hiyo safari ni nzito, hiyo safari ni nzito sana. Ni lazima utengeneze, yani uhai wako ndio asilimali yako ya kutengeneza akhira. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Unajua hapa Qur'ani ilivyosema hivi, unajua hawa watu wanaona kifo kiko mbali, lakini sisi tunakwambia kifo kiko kila mtu hapa akikaa anaona kama kufa yeye anaweza kufa baada ya miaka 15, 20, 30, wengine anajipeleka miaka mpaka miaka 70. Innahum yarawnahu baida, yani wanakiona kifo kiko kila mtu hapo kimwambia wewe kesho utakufa, utapigana naye wewe, kesho utakufa. Kwa sababu ya nini? Kila mmoja anaona kufa kufa mbali. Sababu wanasema hivi, innahum yarawnahu baida, lakini wanarahu kariba, sisi tunakiona kifo kiko karibu, kiyama kiko karibu. Kipo karibu kivipi? Kwa sababu sote hapa tuko fumbo, hakuna anaojua yoyote anaondoka lini. Tukubali kubadilika, tukubali basi. Inshallah nafuu tuishie pale, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Qur'ani ipate kuwaonya adhabu kali itokayo kwake Mola. Sasa leo tumesoma sehemu katika maandalizi ya kuingia adhabuni, lakini kwa sisi tunaitafsiri hiyo ni nini? Ni adhabu tayari. Lakini kwa sisi hapa katika kwa mujibu wa Qur'ani, kwa darasa kipengele hicho tumeonyesha maandalizi ya kuingia kwenye adhabu. Tutakuja kuona namna gani watu wanavyoadhibiwa. Kwa nini tumekukumbusha? Zinapoletwa zile nyuradi hapa, lia lia, sikitika, kumbuka umefanya nini wewe kwa Mola wako. Chezeni tu, leo dua yetu iwe uradi huo, hebu tuongozee uradi huo. Mwenyezi Mungu, si kila mtu atie nia, atie nia, kila mtu atie nia. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hii, tuitikie kwa yakini, kwa hisia, yasitukute haya tunayoyasoma. Weka katika nafsi yako, Mungu atusamehe. Usisahau kuwaombea wazazi wako, hiyo ni dua kubwa. Japo tukimaliza salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, imamu anaanza uradi spidi dukani. Sawa.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله.
أسألك
الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله.
أستغفر الله.
أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
لا إله إلا الله، أستغفر الله. الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم
وإنك عفو
تحب العفو فاعف عنا.
يا كريم. إنك عفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
يا كريم. فاعف عنا يا كريم.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا
كريم. إنك عفو فاعف عنا.
يا تواب
تب علينا.
وانظر
إلينا يا تواب، يا تواب، تب علينا. انظر إلينا يا تواب،
يا تواب
تب علينا.
وانظر
إلينا يا تواب، يا تواب، تب علينا. انظر إلينا يا
يا تواب
تواب، تب علينا.
وانظر
انظر إلينا يا تواب، تب علينا. انظر إلينا يا تواب،
يا تواب
تب علينا.
جنينا يا تواب. علينا فيما جنينا يا تواب.
Ya Tawwab.
تب علينا مهنا فيما جنينا يا تواب. تب علينا فيما جنينا يا تواب.
Ya Tawwab.
تب علينا وعلينا ولوالدينا يا تواب. تب علينا ولوالدينا.
Ya Tawwab.
تب علينا
ولوالدينا.
يا تواب. تب علينا ولوالدينا.
Ya Tawwab.
تب علينا ولوالدينا يا تواب.
Ya
علينا. Alhamdulillah. Basi inshallah hiyo ndio dua yetu. Mola kutujalia inshallah kesho tutaendelea katika kipengele kinachoendelea biidhnillah. Asante. Ala, ndio ni masjid. Sawa sawa.